Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Takriban asilimia 48 ya wapiga kura wa Marekani wanaamini kuwa Washington inatumia pesa nyingi sana katika misaada kwa Ukraine. Gazeti la Financial Times linaandika likitoa mfano wa kura ya maoni iliyofanywa pamoja na chuo kikuu cha Michigan mnamo Disemba 5 hadi 6. Kiasi cha asilimia 27 ya wale waliohojiwa walisema kuwa Washington ilikuwa ikitumia kiasi kinachofaa na ni asilimia 11 tu walisema kuwa Marekani haikuwa na matumizi ya kutosha. Kuhusu misaada ya Israeli, karibu asilimia 40 ya waliohojiwa wanaamini kuwa Marekani inatumia pesa nyingi sana na asilimia 30 walisema inatosha. Kulingana na watafiti, sehemu kubwa ya wale wanaopinga sera ya rais wa Marekani Joe Biden kuelekea misaada ya kijeshi na kifedha kwa Ukraine na Israeli inatokana na kutokuwa na uhakika kuhusu hali ya uchumi wa Marekani. Ni robo tu ya waliohojiwa walielezea kama nzuri au bora. Mnamo Oktoba, utawala wa Washington uliuliza bunge la Marekani ufadhili wa ziada kwa mwaka wa fedha 2024, hasa kutoa misaada kwa Israeli na Ukraine na kukabiliana na China na Urusi katika eneo la Asia Pacific. Utawala wa Biden unatafuta kupata takriban dola 106 bilioni kwa madhumuni haya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ufichuzi wa hivi majuzi wa kamanda mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny kuhusu hali kwenye uwanja wa vita umefanya nchi za magharibi kujiuliza ikiwa Kiev sasa inatafuta mazungumzo. Financial Times inaandika tena. Hapo awali Zaluzhny aliliambia gazeti la The Economist kwamba mzozo wa Ukraine upo kwenye mkwamo. Gazeti hilo linaandika likimnukuu afisa akisema uwazi wa Zaluzhny uliwashangaza wa Ukraine wengi na viongozi wengine wa magharibi hata waliita Kiev kuuliza inamaanisha nini na ikiwa mazungumzo sasa yalikuwa kipaumbele. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema mapema kwamba Moscow ilisalia tayari kwa mazungumzo na Kiev. Rais wa Urusi amesema mara kwa mara kwamba kipaumbele ni kufikia malengo yetu na bila shaka tungependelea kufanya hivyo kupitia njia za kisiasa na kidiplomasia. Hii ndio sababu tunabaki tayari kwa mazungumzo. Mwisho wa kumnukuu, alizungumza kupitia RTVI. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, timu ya rais wa sasa wa Ukraine Volodymyr Zelensky iliyochochewa na wasimamizi wake wa Marekani imeiharibu nchi hiyo na kuigeuza kuwa eneo la kutengwa la kijivu ambalo Washington inahitaji kwa ajili ya kuitenga Ulaya na Urusi. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Platform for Life ambayo sasa ni marufuku nchini Ukraine, anasema. Medvedchuk anayeongoza vuguvugu lingine la Ukraine alisema ilikuwa faida kwa Marekani kuizamisha Ulaya kiuchumi na kuitenga na nguvu inayokuwa ya Urusi, jambo ambalo walifanya. Wakati huo huo, Ukraine haionekani kabisa kama onyesho la Magharibi, jukumu lake pekee likiwa la ukanda wa kutengwa wa kijivu. Zelensky amefanya kila kitu kugeuza Ukraine kuwa eneo la kijivu. Anasema yeye sio tena rais wa Ukraine, lakini ni dikteta wa eneo la kijivu ambapo sheria ya msitu inatawala maisha ya kila siku na watu wa kawaida wamewekwa kama maadui dhidi ya kila mmoja. Medvedchuk aliandika kwenye safu yake kwenye tovuti ya smotrim.ru, akiongeza kuwa kutokuwa na taaluma kwa kiongozi wa sasa wa Ukraine kulisababisha hali hii. Kulingana na Medvedchuk, Zelensky haelewi kwamba Ukraine ilitumika tu kama nyenzo inayoweza kutumika. Aliashiria malalamiko ya mamlaka ya Ukraine kwamba raia hataki kufa kwa ajili ya serikali. Anasema wanatarajiwa kumtetea Zelensky na genge lake na haki ya Ukraine ya kuwa uwanja wa kutupia taka za kila aina mbali na Marekani. Itatosha kwa kila raia wa Ukraine kukumbuka kile ambacho serikali imefanya kwa ajili yake. Naye na hii itamleta karibu kuelewa hali ya sasa ya Ukraine inahusu nini. Kwa raia wa kawaida, jimbo la Ukraine ni genge linalompokonya pesa, kumnyang'anya haki yake, kumdhalilisha na kumfanya afe kwa ajili ya kuishi kwake. Medvedchuk alisisitiza kwamba kwa ajili ya pesa kutoka magharibi, Zelensky ameuza hatima ya watu wake. Amepiga marufuku mazungumzo yoyote ya amani na kwa uaminifu wa utumwa aliendelea kurudia maandiko ambayo wahudumu wake kutoka idara za kijasusi za magharibi walimtaka yasome. Wakati huo huo, Medvedchuk anaandika, tofauti na mamlaka katika Kiev, Washington anajua kwamba Ukraine ni tena hali yenye faida na hivyo itakuwa kutoa ni kidogo fedha kama wapo wakati wote. Alibainisha kuwa mamlaka ya sasa ya Kiukraine tayari ilikuwa imeuza maslahi ya taifa ya nchi mara moja na haitakuwa na fursa ya kufanya hivyo tena. Kwingineko, rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy aliyekuwa madarakani kuanzia 2007 hadi 2012 Ametoa maoni kwamba Ukraine inapaswa kubaki nchi isiyoegemea upande wowote na kutamani kuwa daraja kati ya Urusi na Ulaya. Anasema kujaribu kutetea kujiunga kwa Ukraine kwa NATO kwa gharama yoyote ni kosa, alibainisha katika mahojiano na gazeti la El Mundo la Uhispania. Wito wa Ukraine ni kubaki nchi isiyoegemea upande wowote, kwa hakika yenye dhamana thabiti kwa upande wa jumuiya ya kimataifa na kutamani kuwa tena daraja kati ya Urusi na Ulaya, rais huyo wa zamani wa Ufaransa alisema. Sarkozy anafikiri kwamba kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa sahihi katika kujaribu kuweka njia ya mawasiliano wazi na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin karibu hadi mwisho. Ndio alikuwa sahihi katika kujaribu kudumisha mazungumzo na Rais Putin, na ninajuta sana kwamba hakuenda mbali zaidi katika kuendeleza mazungumzo haya, maana nilivyofanya mwaka 2008, rais huyo zamani wa Ufaransa alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Watu wakubwa katika sehemu za juu za magharibi sasa wanashiriki katika majadiliano juu ya chaguzi za kumbadilisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mtu mwingine. Mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Urusi SVR Sergei Naryshkin, ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya kihistoria ya Urusi, anawaambia waandishi wa habari. Anasema these discussions are taking place in serious institutions and involve serious people, which means that there is something behind them. Majadiliano haya yanafanyika katika taasisi makini na kuhusisha watu makini, ambayo ina maana kwamba kuna kitu nyuma yao, alisema alipoulizwa juu ya uaminifu wa majadiliano ya magharibi kuhusu uwezekano wa kuondolewa kwa Zelensky na nafasi yake kuchukuliwa na mtu mwingine. Kujibu swali kuhusu ni nani anayeweza kuchukua nafasi ya Zelensky, Naryshkin alisema, ningependelea kutofanya tathmini kama hizo. Kulingana na taarifa ya Naryshkin iliyotolewa na SVR siku ya Jumatatu, shirika la ujasusi linaendelea kupokea ripoti za kuaminika kwamba maafisa wakuu kutoka nchi zinazoongoza za magharibi wanazidi kujadili hitaji la kuchukua nafasi ya rais aliye madarakani wa Ukraine na mtu mwingine. Kulingana na data ya SVR, serikali za magharibi zinazingatia kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny, mshauri wa rais wa zamani wa Ukraine Alexei Arestovich aliyezuiwa nchini Urusi kama gaidi na mtu mwenye itikadi kali, meya wa Kiev Vitali Klitschko na mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak kama wagombea wanaowezekana kuchukua nafasi ya Zelensky. Na hii ni kwa mujibu wa magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kuanza kwa mazungumzo rasmi juu ya Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya kunaweza kuahirishwa hadi Machi ikiwa Hungary itakataa kutoa idhini yake katika mkutano wa kilele wa EU huko Brussels mnamo Disemba 14 na 15. Tovuti ya habari ya Euractiv imesema ikirejelea wanadiplomasia wa Ulaya. Kulingana na hilo, kuahirishwa huko kunaweza kuwa aina maelewano iwapo Budapest itakataa kuunga mkono kuanza kwa mazungumzo wiki hii, jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono kwa kauli moja kutoka kwa mataifa yote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya na kuipa muda wa kurekebisha msimamo wake. Iwapo Hungary itakataa kubadili msimamo wake kuhusu Ukraine, hii pia itafanya Georgia pamoja na Bosnia na Herzegovina kujiunga na Umoja wa Ulaya kutowezekana. Matatizo pia yatatokea kwa kutengwa kwa euro bilioni 50 kwa Kiev, ambayo pia ipo kwenye ajenda ya mkutano kilele wa AU wiki hii. Kama mtandao wa tovuti ulivyoonyesha, ikiwa Hungaria itazuia kifurushi kipya cha msaada, nchi wanachama wa jumuiya hiyo zitalazimika kuongeza msaada kutoka kwenye bajeti ya kitaifa. Hii itakuwa njia ngumu zaidi na ya gharama kubwa, mwanadiplomasia wa AU alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya haujafanya uamuzi hata mmoja kuhusu masuala yaliyosalia kuhusu Ukraine, ikiwa ni pamoja na msaada wa kifedha na kijeshi na kuanzisha mazungumzo juu ya kujiunga na AU. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba anasema baada ya mkutano wa mawaziri wa Umoja wa Ulaya. Anasema wao wawakilishi wa AU sasa wana maamuzi manne kwenye meza. Wao ni wanachama wa Ukraine katika AU, kituo cha amani cha Ulaya, mfuko wa msaada wa Ukraine na vikwazo. Kando na hayo, kuna uamuzi wa tano kwenye mali zilizogandishwa, lakini hii bado haijawasilishwa, lakini inatarajiwa kuwa hapo baada ya siku chache. Hakuna maamuzi ya mwisho juu ya yoyote ya masuala haya, yananing'inia hewani, mazungumzo kuendelea. Anaendelea kusema, lakini mambo ya fedha yakizuiliwa, kuna njia nyingine za kutatua masuala hayo, lakini suala la mazungumzo ya wanachama hakuna suluhisho zaidi ya kufikia mwafaka, alisema na kuongeza kuwa tatizo la wanachama wake, wanachama wa nchi wa AU, ni suala la wakati na bei tu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto anasema itakuwa ni kutowajibika kuanzisha mazungumzo juu ya kujitoa kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya.
Anasema kwa mtazamo wa Ulaya itakuwa ni kutowajibika kabisa kuanza mazungumzo kuhusu wanachama wa Ukraine katika AU. Tungependa kusema wazi kwamba tunakataa mbinu hii, aliwaambia waandishi wa habari wa Hungary kando ya mkutano wa mawaziri wa Umoja wa Ulaya juu ya msaada wa Ukraine na hali ya Mashariki ya Kati. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Hungary, taarifa ya Tume ya Ulaya kwamba Ukraine inakidhi mahitaji 4 kati ya 7 ya wanachama wa AU sio kweli. Kabla ya kuanza mazungumzo, kwa maneno yake, ni muhimu kuchambua kwa kina matokeo ya uwezekano wa wanachama wa Ukraine. Anasema tunatoa wito wa kufanya mijadala ya kimkakati juu ya suala la jinsi ushirikiano wa karibu wa AU na Ukraine unaweza kufaidisha nchi zote, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari ambao ulitangazwa kwenye ukurasa wake wa Facebook, ambayo Facebook, kumbuka, imepigwa marufuku nchini Urusi kwa sababu ya umiliki wake na Meta. Waziri huyo alibainisha kuwa nchi yake ilikuwa inakabiliwa na shinikizo nyingi kabla ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya wa Disemba 14 na 15 ambao unatazamiwa kuamua ikiwa ianze mazungumzo ya kujitoa kwa Ukraine au la. Karel Rehka, jenerali staafu wa Czech, anasema haiwezekani kwamba nchi za magharibi zifanye vita na Urusi. Anasema vita na Urusi si jambo lisilowezekana, ingawa tunatathmini kwamba haiwezekani kwa sasa. Shirika la habari la CTK lilimnukuu akisema katika mkutano huko Prague juu ya Ukraine kuwa tayari kupigana. Inaweza kutokea kwa sababu ya ongezeko lisilotarajiwa, Rehka alisema. Kulingana na mkuu wa wafanyakazi, kuzuia tu kutasaidia mzozo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.